Serikali kupitia mradi wa TANPAC ulio chini ya Wizara ya Kilimo imeendelea kutoa mafunzo kwa wakulima juu ya kuepukana na sumukuvu, lakini pia kufahamu madhara yake ili kulima kilimo chenye tija, ambapo wameweza kutoa mbegu, mbolea na viuatilifu kwa wakulima wilayani Bahi ili kudhibiti sumukuvu, ambapo wakulima zaidi ya 300 wamefikiwa. Hii ni taarifa kutokea huko Bahi juu ya wakulima 300 ambao wamefikiwa na serikali kupitia mradi wa TANPAC. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Kwa sababu kabla hatujapata mafunzo haya kwa kipindi kilichopita, wakulima wamekuwa wakikumbana na changamoto kubwa kuhusiana na sumukuvu, na bahati mbaya sana walikuwa hawajaweza kuifahamu sumukuvu ni nini, lakini mazao yaliyokuwa mengi sana yalikuwa yanakwenda kupotea na hivyo kusababisha uchumi kuyumba katika upande wa kilimo. Lakini kwa sababu tayari tumeshapata elimu hii, matumaini yangu kwamba tutakwenda kuifanyia vizuri na wananchi watafurahia vizuri, mazao ya karanga yatakuwa ni mazao bora, changamoto ya sumukuvu haitakuwepo tena. Serikali kuu ni mpongeze sana rais wetu Dr. Samia. Amefanya kazi vizuri na tunaona kabisa amekumbatia sana sekta ya kilimo ambayo ndio mkombozi wa kilimo, yani niweze kusema mkombozi wa wananchi wake walio wengi upande wetu wa Tanzania, 75% ni wakulima. Kwa hivyo nipongeze sana, amekumbatia kilimo cha kumwagilia pia na hata hiki cha kutegemea mvua. Amekuwa Bennett na wakulima, amefanya kazi vizuri sana, sote tunafahamu.
Kwa majina naitwa Pascalina Ezekia Mwaja, natokea kijiji cha Kigwe, mtaa wa Mpole. Hapa mliposimama ni mtaa wa Mpole. Bwana Kilimo amekuja kutuelimisha kwamba tunapolima tuhakikishe tunalima ule ulimaji unaozingatia vigezo ili kuepusha madhara ya sumukuvu. Kwa mfano kama haya magonjwa ya kansa, tunazuia magonjwa ya figo, ini, magonjwa ya saratani. Ndo hayo ambazo faida ambazo nazijua kuhusu yani madhara ya sumukuvu. Kwa kweli elimu ya sumukuvu imenisaidia kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshaelewa kwamba napohitaji kulima kilimo ambacho chenye yani kilimo tija, yani ambacho kinahitaji vigezo. Kwa mfano naweza nikatumia hivi kilimo ambacho nyinyi wenyewe watu waseminishaji tumejifunza mambo mengi, jinsi ya kuzuia sumukuvu na jinsi hata ya kuisababisha au kuisambaza kabisa au hata kujilinda dhidi ya sumukuvu. Tukishazuia kilimo, yani hizi sumukuvu, kwanza tutakuwa na afya, tutatimiza malengo yetu kwa sababu wengi tutakuwa tuna nguvu za kuweza kufanya kazi na hatimaye kipato cha taifa na kijiji vitakuwa.
Unaambiaje sasa wakulima wenzako?
Ninawaambia wakulima wenzangu popote pale walipo, hiki kilimo tunaomba kizingatiwe, si hapa Kigwe tu, ni hata maeneo ya nchi nzima.
Kwa majina anaitwa Hamisi Jumaa Mfuko, ni afisa kilimo lakini pia ni afisa kiungo wa mradi wa kudhibiti sumukuvu Tanzania TANPAC kwa halmashauri ya wilaya ya Bahi. Tulipata changamoto ya uwepo wa sumukuvu katika mnyororo mzima wa mazao ya karanga pamoja na mahindi, hali iliyopelekea kuleta changamoto mbalimbali kwa wananchi ikiwemo changamoto za kiafya na changamoto za kiuchumi. Tunaishukuru serikali kwa kuwa sikivu, kwa kuona uwepo wa changamoto hiyo na wameweza kutuletea mradi ambao kwa namna moja au nyingine una lengo la kuweza kuwapelekea elimu hii wananchi ili waweze kuitambua sumukuvu ni nini na kwa namna gani sasa tunaenda kuondokana kama nchi. Kwa hiyo wilaya ya Bahi ni miongoni mwa halmashauri zile 18 ambazo zinatekeleza mradi huu, ambapo wakulima hawa wamepewa mafunzo ya nadharia na vitendo kupitia mashamba darasa na mafunzo mengine mengine ambayo yameweza kuwafundisha ni kwa namna gani wao wakulima wakiweza kuzingatia wajibu wao wataweza kusaidia kuondokana na changamoto ya sumukuvu. Kupitia mradi wa kudhibiti sumukuvu umeweza kutoa mbegu kilo 2400, lakini umetupatia dawa ya kudhibiti ukungu au ya kudhibiti fungus kiasi cha lita 300, lakini pia tumepatiwa Aflasafe kiasi cha pakiti 750 zenye ujazo wa kilo 4 kilo 1.
Mradi wa TANPAC pia kupitia Wizara ya Kilimo ndio umekuwa kipaumbele sana katika swala hili la kudhibiti haya matatizo yanayotokana na sumukuvu, hii changamoto ya sumukuvu. Kwa hiyo haya mafunzo yamekuwa ni mwendelezo. Tumekuwa na mafunzo haya mwaka jana, tumekuwa na mafunzo haya mwaka juzi, ni kwa vijiji 10 katika kila halmashauri. Na hii imekuwa ni sample tu ambayo sasa hawa wakulima tunawapatia elimu, lakini pia wataenda kufundisha wakulima wengine. Kwa halmashauri hii Mpaka sasa tuna mpango wa kufikia wakulima 300. Ina maana kila kijiji wakulima 30. Wakulima 30 au wakulima 30, ina maana ni vijiji 10, ukizidisha hapo unapata wakulima 300. Wale wakulima 300 pia wanafundisha wakulima wenzao 10. Lengo hasa ni kupunguza changamoto inayotokana na sumukuvu, hasa hasa kama magonjwa haya ya kansa, magonjwa ya ini ambayo yanatokana na sumu. Sumukuvu hii ni sumu kama sumu zingine ambazo zinakuwa zina asili afya ya mkulima moja kwa moja. Tulichobaini ni kwamba wakulima walikuwa hawana elimu ya sumukuvu. Wakulima walikuwa wanaipata elimu ya sumukuvu lakini wanaielewa kwa taratibu. Kwa hiyo tumeendelea kufanya mafunzo mara kwa mara ili kusudi wakulima hawa waweze kuielewa zaidi. Tumefikia hadi hatua sasa ya kuwapa mbegu za nini? Mbegu za karanga. Mfano hapa Bahi wanalima karanga sana. Kwa hiyo imefikia hatua tunawapa mbegu za karanga ili hali tu wajue namna gani ya kuzalisha. Tunawapa mbegu, sio mbegu tu, tunawapa mbegu lakini pia tunawapa mafunzo ambayo watawasaidia wao wajue ni namna gani ya kuzalisha karanga ili kusudi isiwe na sumukuvu. Tunawapa mafunzo ambayo yataanza kuanzia shambani, mtu anazalisha shambani mpaka pale ambapo inamfikia mlaji. Na maana yale ni mafunzo ambayo yanamwezesha yeye kujua namna gani aitunze karanga yake tangu anazalisha mpaka anapoivuna na mpaka anapofikia hatua ya kuitumia.